تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فإنه قد فاز المتقون، كما قال تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwa wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu hawa watakuwa na ufaulu kesho akhira. Ndivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wakajipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi watu hao watakuwa ni wenye kufuzu kesho akhira. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muhimidi Allah tabaraka wa ta'ala pale ambapo alikuteremshieni kitabu chake, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alikuteremshieni bora ya kitabu chake. Sivyo hivyo tu, kitabu hicho akakiteremsha juu ya mabora ya mitume zake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sivyo hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kitabu chake katika mwezi uliokuwa bora kuliko ni miezi mingine yote. Lakini sivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kitabu chake katika masiku yaliokuwa bora kuliko ni siku zingine. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hii Qur'an ni kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kamba hiyo imefungwa kutokea mbinguni mpaka ardhini. Na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ala wa inni tariku fikum thaqalain kitabullahi ta'ala wa huwa hablullah man tabi'ahu kana ala hudah wa man tarakahu kana ala dhalalah.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ala inni tariku fikum thaqalain, tambueni si vinginevyo, hakika mimi nimekuachieni nyinyi umma wangu vizito viwili, au nimekuachieni vitu viwili. Akasema kitabullah, kitu cha kwanza ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa hablullah, na hicho kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man tabahu kana ala huda, yule atakayekifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa katika uongofu. Wa man tarakahu kana ala dalalah, na yule atakayekiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala basi mtu huyo atakuwa katika upotovu. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, pale pindi watu walipokihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakaacha kufuata maamrisho yaliyoamrishwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hilo aliwashtakia. Kwa sababu hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwashtaki waja wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mola wao. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anasimulia kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala alivyokuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqala rabb waqala ar-rasul ya rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anasimulia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa anasimulia mashtaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yeye, waqala ar-rasul, na akasema Mtume, ya Rabb, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kwa hakika watu wangu ambao ni waja wako Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu hadha alquran, wameifanya hii Qur'ani ambacho ni kitabu chako Allah subhanahu wa ta'ala, mahjura, kuwa ni chenye kuhamwa, wakawa si wenye kufuata sheria ambazo umeziamrisha katika kitabu chako, wakawa ni wenye kupuuzia yale ambayo umeyasema katika kitabu chako. Na hawa waja wako hawa wakasema mambo yasiyokuwa ya sawa katika kitabu chako Allah subhanahu wa ta'ala, na wakajalia hii Qur'ani kuwa ni yenye kuachwa, wakaipuuzia na wakawa si wenye kuisikiliza. Na katika haya mashtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna vitisho ambavyo ni vikubwa kwa kila aliyekiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya yule ambaye amekitupa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya yule ambaye amekihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampa nguvu mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumriwaza pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Allah subhanahu wa ta'ala akamriwaza mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushtakia kwa Mola wake, Allah subhanahu wa ta'ala akamliwaza kwa kusema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin adu, hivyo hivyo tumejalia kwa kila nabii maadui. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, na ndivyo hivyo hivyo Tumejalia juu ya kila nabii kuwa na maadui katika watu waovu. Wakafa birabbika hadiyan wa nasira, na inatosha Allah subhanahu wa ta'ala, inatosha Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo mwongovu mwenye kuwaongoza watu, na pia anatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo mwenye kuwanusuru watu kutokamana na majanga. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, fabayyana anna man hajara alquran fahuwa min a'da'i ar-rasul. Imebainika katika hii aya kwamba yule atakayeifanyia hajru Qur'an, atakayeihama Qur'an kwa kutokufuata maamrisho ya Qur'an, na pia akaihama Qur'an kwa kuipuuzia, akawa si mwenye kuitilia maanani, basi mtu huyo atakuwa ni katika maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadhihi aladawa, na kwa hakika huu uadui, amrun la budda minhu, ni jambo ambalo halina budi kwalo, wala mafarra anhu, na wala hakuna atakayelikimbia. Mtu yule atakayekimbia uadui wa kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yule atakayekuwa si mwenye kuihama Qur'an, akawa ni mwenye kufuata maamrisho ya Qur'an, akawa ni mwenye kuitilia maanani Qur'an, akawa ni mwenye kuisikiliza Qur'an. Mtu huyu ndio hatakuwa adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa tofauti na hivyo, basi wewe ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama unamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama unaamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama unaamini kwamba Qur'ani hii imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa tu ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuihama kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakuwa basi ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi naye akasema, hajrul Qur'an anwa', kuihama Qur'ani imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Ahaduha, na mojawapo, hajru samaihi, ni kuihama kwa kutokuisikiliza Qur'an, wal imanu bihi, na kutokuiamini Qur'an. Akasema Ibn Qayyim, wathani, na aina ya pili, hajru al-amali bihi, ni kuihama Qur'an kwa kutokuifanyia kazi, walukufu inda halalihi wa haramihi, na kutokusimama katika maharamisho ya Qur'an na pia katika yale ambayo imeamrisha Qur'an kuyafanya. Wa in qara'aha wa amana bihi, na hata kama Qur'ani hiyo atakuwa ni mwenye kuisoma na kuiamini, basi mtu huyu atakuwa ameihama Qur'an. Na pia Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akasema aina nyingine ni kuihama Qur'an kwa kutokujihukumia katika hiyo Qur'an, na pia kutokuifanya Qur'ani kuwa ndo hakimu wako katika mambo ambayo ni ya misingi katika dini yako na yale mambo ambayo ni ya tofauti tofauti. Usipoifanya Qur'ani kuwa ndo hakimu wako katika mambo yako, basi wewe utakuwa umeihama Qur'ani. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna sahiba hajrul Qur'an, hakika mtu yule ambaye ni mwenye kuihama Qur'an ni katika watu ambao wamefanya dhulma zaidi katika watu, na pia ni katika watu ambao ni waovu zaidi, kutokamana na kwamba yeye ameipuzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye amepuuzia maneno ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo katika maneno hayo kunapatikana uokovu wake, kunapatikana salama yake hapa duniani na kesho akhera. Basi mtu huyu atakuwa ni mwenye kuharamishiwa ladha ya Qur'an Mtu huyu hatakuwa ni mwenye kuipata ladha ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman adlam mimman dhukkira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu inna ja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwamba yule mwenye kuipuuzia Qur'an ni katika waovu wa watu, kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala, waman adlamu mimman dhukkira biayati rabbih, ni nani mwovu zaidi kulikoni yule ambaye zinamwijia aya za Mola wake, au anakuwa ni mwenye kutajiwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, au anakuwa ni mwenye kuzisikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala, fa'arada anha, akawa ni mwenye kupuuzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasiya ma qaddamat yadahu, na akasahau juu ya yale ambayo yametanguliza mikono yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna ja'alna ala qulubihim akinna, kwa hakika sisi tumejalia katika nyoyo zao vifuniko, wa fi adhanihim waqra, na pia tukajalia katika masikio yao vifuniko, an yafkahuhu, na pia tukajalia katika masikio. Inna ja'alna ala qulubihim akinna, kwa hakika sisi tumejalia katika nyoyo zao vifuniko, an yafkahuhu, ili wasipate kuchukua fiki katika hiyo Qur'an, wa fi adhanihim waqra, na pia tukajalia katika masikio zao, katika masikio yao vifuniko. Yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, haina budi kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kufahamu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia katika kitabu chake, na kuisikiliza Qur'ani kwa wingi, ili tusiwe katika wale ambao wanakuwa ni wenye kuihama Qur'an, wanakuwa ni wenye kuhama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi jalla wa ala. Bado nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika katika kuihama Qur'an, katika moja ya vitu ambavyo vinazingatiwa kwamba utakuwa umeweka mbali kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa wewe utakuwa umepuzia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kufahamu makusudio yale ambayo yamekusudiwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika kuzingatia aya ambazo zimekuja katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na kuzingatia maana zake, na pia kuzingatia ahkamu zake, kuzingatia hukumu zake, ni jambo ambalo linakusudiwa katika kuteremshwa hichi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilayk mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyadhakkara ulul albab. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilayk mubarakun, kitabu tulichokuteremsha kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena chenye baraka.
Kilichotiliwa baraka kwa lengo yadabbaru ayati. Kitabu hichi kimeteremshwa kwa ajili ya kuzingatia zile aya zake, na pia waliyatadhakkara ulul albab, na pia kitabu hichi kimeteremshwa kwa lengo lingine ili wapate kukumbuka kwalo wale wenye akili. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika kusoma yale yaliyokuwa mepesi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzizingatia na pia kuzitilia maanani ni katika mambo bora kulikoni kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala chote. Yani kuzingatia aya baadhi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukazisoma kwa kuzingatia yale ambayo yamekuja katika aya hizo, na pia ukakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufahamu maana zake, basi jambo hilo ni bora kulikoni kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala chote. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, falau alima an-nasu, lau wangefahamu watu, ma fi qira'ati al-Qur'an, yale yanayopatikana katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yale yanayopatikana katika kusoma Qur'an, basi bitadabburi, anasema wangepata kufahamu yale yanayopatikana katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukizingatia. Anasema Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala, lashtaghalu biha, wangeshughulika na hiyo Qur'an an kulli ma siwaha, kulikoni vitu vingine vyote. Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema lau watu wangefahamu yale yanayopatikana katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sio kukisoma tu mujarrad wa kukisoma, hapana, wangekisoma kwa kuzingatia yale yaliyokuja katika maneno, yale yaliyokusudiwa katika hizo ayati, basi watu hao wangeshughulika na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wangeshughulika katika kukitilia maanani kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kitu chochote. Kwa hiyo pale ambapo watu hawakufahamu au walipoisoma Qur'an pasina ya kuizingatia, basi wakashughulika na mambo mengine kuliko ni kushughulika na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakashughulika na mambo yao na wakakiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala anasema fa inna qira'ata bitafakkuri, kwa hakika kuisoma kwa kufikiria au kwa kuzingatia, hatta marra biayatin huwa muhtajun ilaiha fi shafai kalbihi qarraraha walau bimi'ata marra. Anasema Ibn Qayyim, lau angekisoma kitabu hicho, anasema kwa hakika kukisoma kitabu hicho kwa kufikiria mpaka akapita katika aya ambayo yeye anahitajia katika hiyo aya katika kuuponyea mwili wake, basi haya hiyo angeirudia walau kwa mara 100, au akasema angeirudia haya hiyo usiku mzima, kutokamana na yale ambayo anahitajia katika hiyo aya, kutokamana na yale ambayo anahitajia juu ya kuuponya moyo wake kutokamana na maradhi mbalimbali. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Ibn Qayyim au anaendelea Ibn Qayyim kwa kusema fakiraatu ayatin bitafakkuri watafahumi, kuisoma aya kwa kuifikiria na kuifahamu, anasema khairun min qiraati khatma, Anasema jambo hilo ni bora kulikoni kuisoma kwa kuimaliza, bighairi tadabburin wa tafahumi, pasina ya kuifikiria, pasina ya kuzingatia yale yaliyokuja katika hiyo aya au katika hiyo Qur'an, au kwa kufahamu yale yanayokusudiwa katika hiyo aya. Wa anfa'u lilqalb, na pia kuisoma au kusoma aya moja lakini kwa kutadabbar, kwa kuzingatia na kufahamu maana yake, jambo hilo linakuwa ni bora na linakuwa lenye manufaa katika moyo. Enyi Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea Ibn Qayyim anasema wa ad'a ila husuli al-iman, na pia jambo hilo linapelekea katika kupatikana imani katika moyo wa mja, na pia kuonja vionjo vya Qur'an. Wa hadhihi kanat adatu salaf, na hili ndio lilikuwa ada ya salaf. Wa hadhihi kanat adatu salaf, na jambo hili ndio lilikuwa ni ada, ndio ilikuwa kawaida kwa salaf, kwa watu wema waliotangulia, kwa waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma aya chache lakini kwa kuzingatia yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yuraddidu ahaduhuma al-aya ila as-sabah, anairejea rejea mmoja wao aya mpaka inafika asubuhi. Anakesha na aya moja, lakini anafanya hivyo kwa kufikiria yale yaliyokuja katika aya, kwa kuzingatia yale yaliyokuja katika aya anayoisoma. Wakad thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam, na pia imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu kama biayatin, hakika yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisimama kwa aya moja. Kama biaya, alisimama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa aya moja, yuraddiduha hatta as-sabah, akirejea rejea mpaka kuna pambazuka. Wa hiya qawluhu tabaraka wa ta'ala, nayo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, in tu'adhibhum fa innahum ibadak, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utawaadhibu hawa watu hawa, kwa hakika hawa ni waja wako, una lolote la kufanya juu yao? Wa in taghfir lahum, lakini pia ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utawasamehe hawa waja wako hawa, fa innaka antal azizul hakim, kwa hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala al-aziz ni mwenye nguvu, al-hakim tena wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu, na pia kwa kufahamu zile maana ambazo zinakuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo ndio asili ya kutengamaza moyo. Kama unataka moyo wako utengamae kunako Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako uwe safi kunako Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe shikamana na kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ushikamane kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukizingatia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan al-mubarak an tajma'na ma'a habibina al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fil firdaus al-a'la. Aqim as-salah.